Jambo ndugu mtazamaji, nachukua muda huu kuweza kukaribisha katika YouTube channel ili kwamba tuweze kujifunza pamoja neno la Mungu wakati ambapo tunaendelea kungoja coronavirus vile ambavyo itaenda kukamilika na vile ambavyo maisha yataendelea. Lakini mafundisho haya ambayo tunajifundisha ni mafundisho ya kipekee pale nyumbani ama pale kazini, mahali popote utakapokuwa, ili kwamba tuweze kujifundisha neno la Mungu pamoja tunapoendelea kuelekezwa katika ufalme wake. Kwa hivyo kwa majina yangu, mna wale ambao labda wananifahamu ni Pastor Charles Nyakundi, na ukaribisha ili kwamba uweze kujiunga pamoja nami tunapoenda kujifundisha neno la Mungu. Mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Baraton University. Kwa hivyo naukaribisha tuweze kwenda pamoja katika fundisho hili. Tunaenda fundisho la kwanza ambalo linasema twaweza kumwamini Mungu? Twaweza kumwamini Mungu? Siku moja Jimmy aliweza kumuuliza mtu mmoja aliyekana kuwa kuna Mungu endapo alipata kujaribu sana hata kwa dakika chache tu kupigana na wazo lisemalo kwamba huenda Mungu yupo. Na huyu mkana Mungu akasema sawa kabisa. Huyu mkana Mungu alipojibu hivyo, akimwacha Jimmy na mshangao, akamwambia kwamba hata naye wakati fulani anapigana na hilo wazo kwamba inawezekana kuna Mungu. Miaka mingi iliyopita huyu mkana Mungu aliendelea kusema, mimi nilikuwa karibu sana nigeuke na kuwa mtu anayemwamini Mungu. Nilipokiangalia kile kiumbe kidogo sana lakini kikamilifu katika kitanda chake kidogo, nilipochungulia na kuviona vidole vile vidogo na vile ambavyo alimeweza kuumbwa kile kiumbe kidogo, yule mtoto mdogo, fahamu ya kwanza za kutambua nilipata katika kipindi cha miezi kadhaa, ambayo katika hiyo mimi nilikuwa karibu sana kabisa niweze kuacha kukana Mungu na niweze kuwa Mkristo. Kwamba kwa kule kumwangalia yule mtoto mdogo, ilikuwa karibu iweze kushawishi yule mkana Mungu kwamba inawezekana kwamba Mungu yupo. Lakini kwa bahati mbaya, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ni kwamba huyu mkana Mungu hakuweza kukuwa Mkristo hata kama alikuwa amekaribia sana aweze kuwa Mkristo. Kwa hivyo fundisho ambalo tunaendelea kujifundisha ndugu mtazamaji ni kwamba je, twaweza kumwamini Mungu? Na kwa wale ambao ni si Wakristo wanaweza kusema hapana ama ndio, kwa sababu hawajafahamu vema nini ambacho Biblia inazungumzia juu ya kuweza kumfahamu Mungu. Kwa hivyo ningependa tuanze katika kipengele cha kwanza ambacho kinasema kwamba unapotazama katika dunia ya sasa, ndugu mtazamaji, unaona kwamba kila kitu kilichobuniwa kina mbunifu wake. Muundo wa mwili wa kibinadamu unafanya iwepo haja ya kuwapo mbunifu wake. Wanasayansi wanatuambia kwamba ubongo wetu hukusanya na kukumbuka picha elfu nyingi katika mawazo yetu, na ni kwamba mawazo yetu pia huyaunganisha matatizo yetu yote na kuyatatua, na ni kwamba hufurahia kuona uzuri, kuitambua nafasi ya mtu na kutaka kukuza yaliyo bora ndani ya kila mtu. Ni kwamba chaji ya umeme zitokazo katika ubongo huongoza shughuli zote za misuli ya miili yetu. Kompyuta pia zinafanya kazi kwa njia ya mikondo ya umeme, lakini ilichukua akili za mwanadamu katika kuitengeneza hiyo kompyuta na kuiambia kila ambacho inahitaji iweze kufanya. Kwa hivyo si ajabu basi kwamba mtunza Zaburi alihitimisha kwa kusema kwamba mwili wa mwanadamu unasimulia habari za muumbaji huyo wa ajabu kwa sauti kubwa iliyo wazi. Ningependa tu tusome kitabu cha Zaburi sura ya 139 mstari wa 14. Zaburi 139 mstari wa 14. Ndugu mtazamaji, tunaposoma pamoja inasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua hayo. Hatuna haja ya kwenda mbali ili kuyaona haya matendo ya Mungu ya ajabu. Umbo la ubongo wetu wenye sehemu nyingi za ajabu na viungo vyetu vingine ni matendo ya Mungu.
nayo husonda kidole chake kwa yule mbunifu stadi kabisa ambaye ni Mungu wetu. Hakuna pambo yoyote iliyotengenezwa na mwanadamu inayoweza kulinganisha na moyo wa mwanadamu. Hakuna mtandao wowote wa kompyuta uwezao kuwa sawa na mfumo wetu wa mishipa ya fahamu. Hakuna mfumo wowote wa televisheni unaofanya kazi nzuri kama sauti, kama sikio na jicho la mwanadamu. Hakuna kiyoyozi kikuu chochote. Kiyoyozi, ndugu mtazamaji, ni central air conditioning system ambayo mwanadamu anakuwa nayo, wala mfumo wa kuipasha joto nyumba uwezao kushindana na kazi inayofanywa na pua, mapafu na pia ngozi yetu. Mfumo wenye sehemu nyingi za ajabu za mwili wa mwanadamu unadokeza kwamba mtu fulani alihusika katika kuubuni. Na mtu huyo, ndugu mtazamaji, basi huyu mtu fulani ni Mungu. Kwa hivyo mwili wa mwanadamu ni mfumo kamili wa viungo mbalimbali, vyote vikiwa vinashirikiana, vyote vikiwa vimeumbwa kikamilifu. Mabafu na moyo, mishipa na fahamu na misuli, hiyo yote hufanya kazi za ajabu mno kiasi cha kuwa vigumu kusadikika kwamba hayo yote yanafanyika kwa ajali tu. Ni kwamba haya ni mambo ambayo yanaonyesha kwamba kuna mbunifu wetu ambaye ameweza kuumba mwili huu wetu. Endapo ungetakiwa kuzipa nambari sarafu 10 kuanzia 1 mpaka 10 na kuziweka mfukoni mwako na kuzitikisa tikisa huku na huku, kisha kuzitoa mfukoni mwako kuziweka tena mfukoni mmoja mwingine. Je, ndugu mtazamaji, kuna uwezekano gani kwamba ungeweza kufanya hivyo kufuatana mfuatano wa nambari zake sawasawa na vile ambavyo ulitoa? Kwa sheria ya mahesabu, basi unayo bahati moja tu katika bilioni 10 za kuzitoa kwa mpangilio wake kuanzia ya kwanza mpaka ile ya 10. Sasa basi hebu fikiria ni bahati ngapi tumbo la chakula, ubongo, moyo, ini, ateri, fena, figo, masikio, macho na meno vingekuwa nazo vikikuwa vyote pamoja na kuanza kufanya kazi yao katika dakika ile ile ya wakati mmoja. Inakuwa ni vigumu sana mambo haya, ndugu mtazamaji, yaweze kuenda vile ambavyo tumeweza kuona mahesabu. Hivi maelezo ya busara kabisa ni yapi kuhusu ubunifu huo wa mwili wa mwanadamu? Mwanzo inatueleza, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27 inatueleza kwamba huyu mbunifu ni nani. Unapoenda pale katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu tuweze kumfanya huyu mtu. Wakatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hivyo mwanaume na mwanamke wa kwanza kabisa wasingeweza kuwa wametokea wenyewe tu. Biblia inathibitisha kwamba Mungu alitubuni sisi kwa mfano wake. Alituwaza katika mawazo yake na kutuumba. Kwa hivyo jambo la kwanza tumetazama pale, ndugu mtazamaji, ni kwamba kila kitu kilichobuniwa kina mbunifu wake. Kila kitu kilichoumbwa basi kina muumbaji wake. Hiyo ni sehemu ya pili, kwamba kila kitu kilichoumbwa kina muumbaji wake. Lakini ushahidi wa kuwako kwake Mungu haufungamani tu na ubunifu wa miili yetu, pia umetandaa huko mbinguni. Acha zata za mjini, angalia juu katika mbingu ya usiku, wingu lile jeupe kama maziwa yenye nyota tunaloliita mkanda wa nuru, katika lugha ya Kizungu inaitwa Milky Way, ambalo kwa kweli ni kundi la mabilioni ya majua yanayotoa mwanga mkali na moto, wa moto sawa sawa na ule wa jua letu ambao unaweza kuonekana hapa duniani kwa kupitia katika darubini kubwa zilizopo hapa duniani kama vile darubini itwayo Hubble Telescope iliyoko katika anga za juu.
Si ajabu basi kwamba mtunga Zaburi alihitimisha kwa kusema kwamba nyota zinamtangaza muumbaji mtukufu. Zaburi 19 mstari wa 13 ndio inasema maneno haya, inasema mbingu zinatangaza utukufu wa Mungu, anga ladhihirisha kazi ya mikono yake. Kwamba je, hivi sasa hivi si twaweza kutoa hitimisho gani la busara kwa kuangalia mpangilio huo unaotatanisha sana na ukubwa wa malimwengu yote? Hakuna jibu lingine, ndugu mtazamaji, isipokuwa jibu kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hayo unapata katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hamuna mwingine ambaye anaweza kufanya hali yale ambayo imefanyika angani, kuweka nyota, kuweka jua, kuweka mambo yote yaliyopo angani katika sehemu zake kama si Mungu. Unaposoma pia Wakolosai, Paulo anazungumzia neno hilo Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 17 inasema yeye Mungu alikuwako kabla ya vitu vyote, yote hudumu mahali pake kwa uwezo wake. Kwamba yote hudumu mahali pake kwa uwezo wake. Ni kwamba Mungu akiondoka tu hivi, ndugu mtazamaji, basi ni kwamba vitu vyote havitaweza kudumu mahali vilipo. Mungu ndiye ambaye ameshikilia vitu vyote kwa mkono wake. Viumbe vyote umshuhudia yule Mungu mbunifu kuu na muumbaji asiye na mwisho. Katika maneno haya rahisi, hapo mwanzo Mungu, tunalipata jibu la siri la ile uhai ambao tupo nayo katika maisha haya yetu ya duniani. Ni kwamba ukijaribu kutoa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na utake kuona mahala ambapo umetoka, hautaweza kupata jibu. Tu linapatikana kwamba hapo mwanzo Mungu, kwamba yupo Mungu aliyeumba kila kitu. Hapo mwanzo Mungu ndio sehemu kubwa sana, ndugu mtazamaji, ambaye inaeleza huyu ambaye ni Mungu wetu. Kwa hivyo Biblia haijaribu kumdhibitisha Mungu kwamba alitoka wapi, lakini ni kwamba inatutangazia kwamba kuna Mungu. Daktari mwingine ambaye anaitwa Dr. Arthur Conklin, mwanabiolojia, siku moja aliandika hivi naye katika kuweza kuelezea fungu hilo. Anasema uwezekano kwa uhai kutokea kwa ajali ni sawa na uwezekano kwa kamusi kamili kutokea kutokana na milipuko katika kiwanda cha kuchapisha vitabu. Kwamba tunajua kwamba wanadamu hawawezi kutengeneza kitu chochote bila kutumia kitu kingine. Kwa hivyo tutaweza kujenga vitu, kuvumbua vitu, kuunganisha vitu, lakini kamwe hatujapata kufanya kitu chochote bila kuwa na kitu kingine cha kuanzia, awe hata ni chura ndogo kabisa ama ua la kawaida kabisa. Ni kwamba hakuna kitu tunaweza kuumba bila kuwa na kitu cha kuanzia, na kitu hicho cha kuanzia basi muumbaji ni Mungu. Kwamba vitu vyote vinapotuzunguka pande zote, ni kwamba hivyo vote vinapiga kelele vikisema Mungu ndiye aliyevibuni, Mungu ndiye aliyeviumba, Mungu ndiye aliyevitengeneza. Kwa hivyo jibu pekee linaloaminika kuhusu chimbuko la malimwengu na mwanadamu na dunia hii basi ni Mungu. Hamuna jibu lingine, ndugu mtazamaji, hamuna jibu lingine. Kwa hivyo sehemu ya kwanza tumetazama inasema kila kitu kilichobuniwa kina mbunifu wake na kila kitu kilichoumbwa kina muumbaji wake. Kwa hivyo sehemu ya tatu inasema Mungu huingia katika mahusiano na watu wake binafsi. Unapotazama jinsi ambavyo Mungu anaingia mahusiano yake na watu wake binafsi, basi unatambua kwamba kuna Mungu. Mungu yule aliyezibuni mbingu hizo na nyota zote, aliyeyaumba malimwengu hayo, anatafuta kuwa na uhusiano nasi binafsi. Alikuwa na uhusiano wake binafsi na Musa. Unaposoma kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 11 unaonyesha jinsi ambavyo alikuwa na uhusiano wa kipekee na huyo ambaye anaitwa Musa. Sura ya 33 mstari wa 11 inasema maneno haya: naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata maragoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mule hemani. Kwa hivyo tunaona kwamba alikuwa na uhusiano wake kibinafsi pamoja na Musa, kwamba Bwana akasema na Musa kama vile asemavyo na rafiki yake.
Mungu mwenyewe anataka kuingia katika uhusiano wake na kuwa rafiki wetu. Yule aliyewaahidi wale wanaomfuata akisema, ninyi mmekuwa rafiki zangu. Yohana sura ya 15 mstari wa 14 nasema, ninyi mmekuwa rafiki zangu. Kwamba Kristo huyu ambaye amekuja kudhihirisha Mungu kwetu ni yupi? Anataka aweze kuwa na uhusiano pamoja nasi. Anataka aweze kuwa na uhusiano pamoja nawe, ndugu mtazamaji. Sisi sote tumeshughulika sana na wazo hilo la Mungu kwa kuwa wanadamu kwa asili wanapenda dini. Kwamba hakuna mnyama yoyote, ndugu mtazamaji, anayejenga madhabahu kwa ajili ya ibada. Lakini kila mahali unapowakuta wanaume na wanawake, unawakuta wakiabudu. Haijalishi kama wanajua ukweli ama wajui ukweli, lakini ni kwamba wanaabudu. Unapotazama nchi yetu ya Kenya, ni kwamba asilimia 80 ya watu katika nchi hii yetu, asilimia 80 ni Wakristo. Iwe kwamba wanajua ukweli ama wajui, lakini hali hiyo ya kuabudu inaonyesha kwamba Mungu aliweka kitu fulani ndani ya mwanadamu ambacho kinasema kwamba watu waweze kumwabudu. Kwa hivyo ndani ya kila moyo wa mwanadamu kuna ufahamu kuwa Mungu yuko. Tamaa ya kuwa rafiki wa Mungu imewekwa. Tunapoitikia hiyo tamaa yetu na kumpata Mungu, hatuwi na mashaka tena juu ya kuwako kwake na hitaji letu. Katika miaka ile ya 1990, mamilioni ya wanaomkana Mungu katika nchi ya Urusi waliachana na imani yao hiyo ya kumkana Mungu, kisha wakamgeukia Mungu. Profesa wa chuo kikuu cha St. Petersburg alitoa kauli yake inayofanana na maoni yaliyotolewa na wakana Mungu wengi katika Umoja wa Kisovieti iliyopita. Alisema maneno haya: nimetafuta maana ya maisha katika utafiti wangu wa kisayansi, lakini si kuona kitu chochote cha kutegemea. Wanasayansi pia wanaonizunguka mimi wanazo hisia hizo hizo za ukiwa. Nilipoangalia ukubwa wa malimwengu katika somo langu la elimu ya nyota, kisha nikaangalia ukiwa uliomo moyoni mwangu, niliona kwamba ni lazima pawe na maana fulani. Kisha nilipoipokea Biblia na kuanza kuisoma, basi ikawa katika maisha yangu ni kwamba inajaza nafasi ambayo ilikuwa ni ya ukiwa. Nimeona Biblia kuwa ndiyo chimbuko la pekee la matumaini kwa nafsi yangu. Huyu ndiyo mwanasayansi anazungumza. Anaendelea kusema, nimempokea Yesu kama Mwokozi wangu, nami nimepata amani ya kweli pamoja na kuridhika katika maisha yangu. Mkristo anamwamini Mungu kwa sababu yeye amekutana naye na kugundua kwamba anatoshelesha mahitaji makubwa sana ya moyo wake. Mungu ambaye Wakristo wamemuona kuwa yuko, anatupatia mtazamo mpya, anatupa maana mapya, anatupa makusudi mapya na anatupa furaha mpya katika maisha yetu. Kwa hivyo ni kwamba unapompata huyu Kristo ambaye anataka aweze kujaza sehemu hiyo ambayo haijaweza kujazwa na kitu kingine chochote, basi unapata matumaini mapya. Kwa hivyo basi tunaweza kumwamini Mungu kwa sababu ubunifu wake wenye sehemu nyingi katika kila kitu alichokiumba ambacho kinatuzunguka sisi kinaonyesha kwamba huyu Mungu ndiye aliyetuumba. Ya pili ni kwamba kwa sababu shauku ile iliyomo ndani yetu juu ya Mungu inatufanya tusiwe na raha mpaka tutakapompata huyu Mungu wetu na kupata pumziko la kipekee. Na kwa sababu hiyo ndio sababu tunahitaji tuweze kumtafuta Mungu huyu wetu kila wakati, kwa sababu atatoshelesha kila haja tuliyo nayo pamoja na shauku yetu kikamilifu. Wewe ndugu mtazamaji, ukitaka kupata majibu yote ya maisha haya tuliyo nayo, basi mahali popote pale ambapo unaweza kutafuta hautapata isipokuwa tu sehemu moja, katika neno la Mungu na katika huyu Mungu. Kwa hivyo tumetazama sehemu tatu. Kila kitu kilichobuniwa kina mbunifu wake. Hilo linafanya kwamba tuweze kumwamini huyu Mungu. Kila kitu kilichoumbwa kina muumbaji wake. Na sehemu ya tatu tumeona kwamba Mungu pia anataka kuingia katika mahusiano pamoja na watu wake, jinsi ambavyo Tungependa kuwa na mahusiano pamoja na ndugu zetu, pamoja na marafiki zetu, pamoja na watu wanaotuzunguka. Mungu pia naye anataka aweze kuwa na uhusiano pamoja nasi. Swala ambalo unaweza kutaka kujua, ndugu mtazamaji, ni swali kwamba ni Mungu wa aina gani? Huyu Mungu ambaye tunazungumzia ni Mungu wa aina gani? Biblia inaweza kueleza. Ni jambo la busara tu kwamba Mungu aliye na nafsi yake apenda kujifunua mwenyewe kwa viumbe vyake kama vile baba atakavyo kwa watoto wake wamjue. Na katika Biblia Mungu anatuambia yeye ni nani, tena anafanana namna gani. Kwa hivyo ni mfano gani aliotumia Mungu katika kuwaumba wanaume na wanadamu? Tumesoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 ambayo inaweza kunukuu, inasema hivyo Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba. Hiyo ni sura ya kwanza mstari wa 27. Kwa hivyo anasema kwamba kwa kuwa sisi tumeumba kwa mfano wa Mungu, basi uwezo wetu na kufikiri na kujisikia, kukumbuka na kutumaini, kutafakari na kuchambua mambo yote ni kwamba haya yote yanatoka kwake. Kwa hivyo tabia kuu ya Mungu wetu tunaweza kuitazama katika Biblia, tujue kwamba Mungu alikuwa wa tabia gani. Yohana sura ya kwanza mstari wa 4, Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8. Yohana wa kwanza, yaani hiyo inaitwa barua ya Yohana, barua ya kwanza ya Yohana sura ya 4 mstari ni wa 8, inasema maneno haya: yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa hivyo tabia ya kwanza, ndugu mtazamaji, tunaona hapo kwamba Mungu ni upendo. Mungu hufanya uhusiano wake na wanadamu kutokana na moyo wake wa upendo. Hakuna kitu chochote alichofanya au atakachopata kufanya ambacho hakiwezi kusababishwa na upendo wako usio na ubinafsi, upendo ambao ni wa kujitolea muhanga. Kwa hivyo tunaona kwamba Mungu ni wa aina gani? Mungu wetu ni wa upendo. Anaposema kwamba aliumba mwanadamu kwa mfano wake, inaonyesha kwamba Mungu alimuumba mwanadamu awe ni mwenye kupenda. Ndio sababu ya tano inasema kwamba jinsi Yesu mwenyewe anavyotufunulia huyu Mungu inaonyesha kwamba kweli kuna Mungu na tunaweza kumwamini huyu Mungu.
Namba ya
Katika Biblia Mungu anarudia tena na tena kueleza habari zake mwenyewe kwamba yeye ni Baba. Unaposoma kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 10. Malaki sura ya 2 mstari wa 10 inasema maneno haya. Sura ya 2 mstari wa 10 inasema, je, sisi sote hatuna baba mmoja? Ni swali ambalo tunaulizwa. Je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba siye mmoja tu? Basi mbona kila mmoja wetu anamtenda ndugu yake mambo ya ihana, tukinajisi agano la baba zetu? Kwa hivyo, ndugu mtazamaji, unapoangalia katika maisha ya sasa, wewe unaweza kuwa ni mzazi, wewe ni baba wa watoto, wewe ni mama wa watoto, lakini sisi wote tuna wazazi, na hao wazazi wetu nao pia walikuwa na wazazi. Unaporudi nyuma na urudi mpaka kitabu cha Mwanzo, unaona mzazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa. Na hawa wawili baba yao pia alikuwepo, ambaye ni Mungu wetu. Kwa hivyo sisi wote tumetoka kwa baba mmoja ambaye ni Mungu wetu, ambaye anataka aweze kujifunua kwetu. Baadhi ya mababa tunao leo hii inawezekana kwamba wasiweze kuwa ni wale ambao unaweza kulinganisha na baba wetu wa mbinguni. Baba wetu wa duniani wengi ni walevi, wengine ni waasherati, wengine wanavuta bangi, wengine wanafanya mambo mabaya mengi. Lakini baba wetu wa mbinguni huwezi kumlinganisha na baba wa duniani. Kuna mababa wachache ambao ni wazuri, wanajali familia zao na wanatenda kulingana na mapenzi ya Mungu, Na hawa ndio ambao tunataka tuweze kufuata mfano wao. Inawezekana ndugu mtazamaji kwamba wewe haupo kati ya hawa baba ambao ni wazuri, lakini si kwamba maisha yako sasa yamefika mwisho. Ni kwamba usikate tamaa, bado Mungu anakuhitaji, na ni kwamba anaweza kukugeuza uweze kuwa ni baba yule ambaye hata wewe ungetarajia uwe naye wakati ambapo ulikuwa mtoto. Kwamba huyu baba anajali, ni baba anayehusika sana, anayeguswa sana na mambo yetu. Ni baba ambaye anapenda kucheza na wanawe. Ni baba ambaye anapenda kucheza na binti yake. Ni baba anayewafurahisha sana watoto wake kwa kuwasimulia hadithi na kuweza kuwasindikiza pale wanapoenda kulala. Huyu ni baba ambaye tunatarajia tuweze kuwa naye katika dunia hii. Baba ambaye ni wa kipekee. Baba yetu huwa huyo mwenye upendo alitaka kufanya zaidi ya kile ambacho baba wa duniani aweza kufanya. Ni kwamba huyu mwenyewe alitaka kujifunua kwetu kwa njia ya maneno ya maandiko. Akatuandikia Biblia hii, ndugu mtazamaji, ambayo unapoisoma unasikia baba wetu akizungumza pamoja nawe. Alijua kwamba yule mtu ambaye anamuumba, yule mtu ambaye tunaishi pamoja naye ni mtu halisi kuliko yule tunayesikia tu habari zake au tunayesoma habari zake. Kwamba huyu Mungu hakutuandikia Biblia tu, lakini anakuja anahusika pamoja na maisha yetu. Kwa hiyo yeye akaja katika dunia yetu kama mtu halisi, akaja kama yule mwana wake ambaye ni Kristo. Ndio unasikia Kristo anakuja akiwa kwa mfano wa Mungu. Unaposoma Wakolosai sura ya kwanza, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15, inasema katika mstari wa 15, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwamba huyu Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwamba Mungu ambaye asiyeonekana alikuja kwa mfano wa Kristo, akaja kwa njia ya Kristo ili aweze kuonekana kwetu. Basi kama wewe umemuona Yesu, utakuwa umemuona Mungu. Ndio nakumbuka wanafunzi wake wakati mmoja wakamwambia Kristo kwamba tuonyeshe Baba nasi tutatosheka. Kristo akamwambia kwamba yoyote aliyeniona basi amemuona Baba. Kwamba huyu Mungu wetu alijihusisha sana na hadhi yake, alijishusha hadhi yake na kuwa sawa sawa na sisi, na akawa na sisi ili apate kutufundisha jinsi ya kuishi na kuwa na furaha, ili kwamba sisi tupate kuona jinsi furaha ilivyo, ili kwamba sisi pia tupate kuona Mungu jinsi alivyo hasa. Yesu ni Mungu asiyeonekana kwa macho. Yeye mwenyewe alisema, aliyeniona mimi amemuona Baba. Hiyo ni Yohana sura ya 14 mstari wa 9. Aliyemuona Kristo basi amemuona Baba. Wewe usomapo kisa cha Yesu katika vitabu vine vya Injili, yaani vitabu vine vya kwanza vya Agano Jipya, utagundua picha ya kuvutia sana ya Baba yetu aliye mbinguni. Wavuvi wale wa kawaida tu walitupa nyavu zao ili kumfuata Yesu, na watoto wadogo wakasongamana karibu kwenda kwake Kristo ili waweze kupokea mibaraka. Aliweza kumfariji mwenye dhambi aliyeharibika kabisa na kuweza kuzivunja nguvu za yule ambaye alikuwa mnafiki sugu, aliyehesabiwa haki yeye mwenyewe na pamoja na watu wengine ambao walikuwa wanaponywa. Aliponya kila maradhi kuanzia upovu hadi ukoma. Katika matendo yake yote Yesu alidhihirisha kwamba Mungu ni upendo. Alikidhi haja za wanadamu kwa namna ambayo hakuna mtu yoyote aliyepata kufanya hivyo kabla yake au tangu wakati wake ule ambao alikuwepo. Kwa hivyo ufunuo wa Yesu wa mwisho ambao unaonyesha utukufu wa jinsi Mungu alivyo ulitokea pale msalabani. Ndio Yohana sura ya 3 mstari wa 16 ni fungu ambalo nalifahamu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwamba hii ni sehemu ambayo ni ya hali ya juu zaidi ambayo Mungu anaonyesha upendo wake kwa mwanadamu, kuweza kumtuma Kristo aje afe kwa ajili yako. Kwamba Yesu alikufa sio tu kutupatia maisha yenye furaha sasa, bali kutupa uzima wa milele pia. Kwa vipindi virefu watu waliweza kushangaa Watu wameweza kupata tumaini. Watu walipata ndoto juu ya Mungu. Waliona kazi ya mikono yake mbinguni na katika uzuri wa viumbe vya asili. Kisha pale msalabani Yesu aliweza kuvunjilia mbali kimya cha vizazi vingi, na watu wakaweza wakajikuta kwamba wanautazama ana kwa ana uso wa Mungu, wakimwona yeye kama alivyo hasa yeye, kwamba ni upendo, ni upendo wa milele, tena ni upendo udumuo hata milele. Wewe waweza kumgundua Mungu, ndugu mtazamaji. Unaweza kumgundua Mungu sasa hivi. Yesu anapojifunua kwako ni kwamba anataka aweze kutenda mambo mapya katika maisha yako. Kwa hivyo ugunduzi huu wa mafundisho ambayo tunaendelea kujifundisha unaweza kukupatia tumaini la kipekee. Unakupa thibitisho lako binafsi ikisema kwamba Baba anakupenda. Huyo Mungu wetu ambaye tunamzungumzia anakupenda, ananipenda. Ndio sababu amenipa nafasi niwepo katika kituo hiki ili kwamba tuweze kujifundisha pamoja neno hili la Mungu. Ni nini ambacho kinaweza kukuzuia, ndugu mtazamaji, ili usiweze kupata nafasi kuweza kumpokea Kristo? Ni kwamba Kristo anataka aweze kuwa pamoja nawe, aweze kuwa pamoja na uhusiano pamoja nawe, uhusiano wa kipekee katika maisha haya, kuandaa kwa ajili ya maisha yajayo. Ningependa tuchukue muda huu tuweze kuomba pamoja nawe, lakini tunapokamilisha, kumbuka katika YouTube yako pale chini, ningependa uponyeze kile kidude cha kusema subscription. Unapoponyeza kidude hicho, na pia uponyeze sehemu ya kulike ile ambayo imewekwa thumbs up. Hii inafanya kwamba fundisho hili liweza kuenda kwa watu wengi zaidi, marafiki zako na wale wengine ambao hawajafikiwa na fundisho kama hili. Kwa hivyo ni kwamba unapopendezwa na fundisho hili, basi wajulishe wengine ili kwamba nao wapate kujifundisha, ili tuendelee kukua pamoja kiimani. Ningependa tuombe. Baba tena na Mungu wetu, tunakushukuru kwa nafasi umetupa na ndugu mtazamaji, ili kwamba tuweze kujifundisha neno hili lako takatifu. Asante kwa sababu utazidi kutufundisha zaidi, na namkaribisha pia katika fundisho la pili, ili kwamba tuendelee kukujua zaidi na kukufahamu na kuishi kulingana na mapenzi yako. Tubariki na tuongoze katika kila hali, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Basi ndugu mtazamaji, nimekuwa ni Pastor Charles Nyakundi na ukaribisha tena katika fundisho lingine. Mungu aweze kukubariki.